Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi? Karibu, ni siku nyingine tena bwana, tupo na mama yetu wa kuitwa Salma Marshed, Mama Love Kungwi, mmoja kati ya mama yetu ambaye tukipata wasaa tunakaa naye bwana na kuzungumza mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tumepiga maneno juzi Mama Love, mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini we ni wetu bwana, muda wowote.
Nyie hapa nyumbani muda wote mnakuja. Hata mwenyewe anajua.
Mwenyewe anajua.
Ukiona video huko utasikia naona sana Isco, utasikia Isco alikuja. Nikamwambia unayemjua wewe ni Isco tu peke yake.
Mwenye mjengo anajua. Anajua vijana wapo.
Anajua huwa anaona video anasema naona leo mambo yalikuwa ya moto.
Sawa mama Love, mara ya mwisho tulipiga sana maneno lakini tukawa tumesahau jambo moja ambalo limenifanya leo liwe swali langu la kwanza na liwe jambo langu la kwanza kwamba Mama Love, ukikutazama na umri wako na umri wa dada yetu wa kuitwa Wastara, nadhani ni inawezekana akawa ni mdogo wako au kawa sijajua kama mko sawa, lakini ni mtu ambaye unaweza ukatoa ushauri juu yake. Kuna vitu kadhaa ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambavyo vimepelekea watu wanaomfahamu Wastara, watu ambao wapo kwenye mitandao ya kijamii wakasema ifike muda sasa Wastara apumzike. Mambo tena ya mitandao, mara kaposti hili, mara kaibuka na hili, yanamdhalilisha sana. Stori ya kuhusishwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii Dudu Baya. Najua Mama Love unapita kwenye mitandao unaona mambo. Stori ya Wastara kwanza kuwa kwenye mahusiano na Dudu Baya
Ile story bwana, mimi niliisikia na niliiona, sijaipendezea, yani sijaipenda kwa kweli. Kwa sababu kwanza Wastara ni mtu ambaye alifiwa na mumewe, yalimtokea majanga mengi, akaumwa nini, nadhani hayuko sawa pia. Lakini sasa kwenda kuingia kwenye mahusiano kama kujidhalilisha fulani hivi, kujidhalilisha kwa kitu ambacho hata hakina maana. Kusema kweli, tukishakuwa sisi wazazi tuko ndani ya majumba yetu, tujue kitu gani kwenye mitandao tunataka. Unaweza kufanya kitu kibaya kikamuathiri mtoto wako, na mara nyingi wanaoathirika ni watoto wetu. Sisi wazazi tukiwa tuko kwenye mitandao, wanaopata shida sana ni watoto wetu. Ukifanya jema watoto wanafurahi, lakini ukifanya baya watoto hawafurahi. Wanaweza kukusapoti kwa vile wewe ni mama, lakini kwenye roho zao inawauma, na wanaweza wakawaambia watu wengine, mimi bwana yule maza pale kazingua, sio? Umeona eh? Na maneno yao ya siku hizi yani. Kwa kweli ile kuona kwa Wastara anataka kuingia kwenye mahusiano na Dudu Baya, mimi kwanza sikupenda. Nisema kweli, niliona vitu viwili kama tui na maziwa, havifanani yani. Havifanani, vitu viwili ambavyo havifanani. Wastara angepata mtu mzima mwenziwe, mwenye heshima, mwenye adabu, lakini pale kajivua heshima ya ile kutangaza, hata kama ndio mlikuwa mnafanya content, yani vitu viende, lakini pale watu kwa jamii yetu ya Kiswahili inajua ni kweli mlikuwa mnatakana kweli, na kama hawakutakana kweli, ilikuwaje mpaka wameenda airport kumsindikiza wakakumbatiana? Mtu na mtu ambaye hawana mahusiano haiwezekani. Mimi na wewe Isco tunaweza kukumbatiana? Mimi nina mahusiano na wewe.
Dudu Baya alienda hospitali India wakati anasafiri pale, Wastara akamsindikiza.
Si ndio huko airport alikwenda akavaa skin tight, alafu mwezi wa Ramadhani kweli unavaa skin tight? Mwanamke mtu mzima skin tight, alafu unashuka unaenda kukumbatiana na Dudu Baya kweli? Mtihani wa hesabu. Kwa kweli ile nimeona.
Mara ghafla Dudu Baya kafika India, tunasikia bwana, siwezi kuwa na mwanamke ombaomba. Mimi sio mnyonge. Watu wakajiuliza ilikuwaje uko Dar es Salaam umesindikizwa mpaka airport.
Yani hata sijui Dudu Baya sijui alizimkwa wapi, alifunguka wapi, mara kaanza kuchamba kachamba, katoa maneno katoa maneno, omba omba. Sasa omba omba ulimkuta omba omba. Omba omba, ungetaka asiombe ombe, ungemsaidia kitu kadhaa. Mimi siwezi kuwa na mwanamke wa yule, na wakati walikuwa wametuaminisha kabisa kama wao ni wapenzi wanapendana, alafu baadaye tena aibu zao. Kusema kweli, Dudu Baya pale hakufanya vizuri, alimdhalilisha mwenzie na akamdharaulisha katika jamii pia, kamuonesha kuwa sio mwanamke, hana maana, afu akasema yeye ndo amemtongoza kupitia media fulani, sijui kantu. Kwa hiyo Wastara siku hizi amekuwa mtongozaji, anatongoza watu. Jamani.
Huku Wastara naye anasema haitakuja kutokea yeye amtongoze mwanamume.
Umeona eh?
Mimi kwa Wastara kumtongoza Dudu Baya siamini. Siamini kabisa. Hapo wamemuonea kwa kweli. Lakini kashajifunza. Kashajifundisha somo kubwa sana kalipata. Mimi nilikuwa natamani nimuone Wastara anaendelea na mabiashara yake. Kama anayo biashara ya kufanya nilitamani aendelee, afanye vitu vyake vizuri, asomeshe watoto wake. Bwana Mwenyezi Mungu amtupi mja wake. Tunayemuona Wastara wa leo anaweza kuwa Wastara wa kesho mwingine. Kwa hiyo anaweza kupata mume mwenye kheri naye, lakini sio Dudu Baya. Si.
Wale wanaosema Wastara ilitakiwa apumzike mambo ya mitandao ya kijamii kwa sababu ni kama watu wamemchoka. Atakaa wiki mbili anaibuka na hili litatoka, baadaye anakuja na hili, ni kama imekuwa tabia ya mazoea.
Nikwambie watu wa mitandao nini? Wanapenda wakuone mzima, unafanya yako, lakini ukianza mambo ya kuomba, hapo ndo tunapokwazana. Waafrika sisi tumezoea, hatutaki kuombwa. Na ukiwa na shida watu wanaona tu we unayo shida, watakusaidia. Unajua sisi watu wa Tanzania, watu wa nje wanatupenda sana, na ukute maradhi yake, matibabu yake, watu wa nje ndio wanamsaidia kuliko hapa Tanzania. Na mara nyingi watu wa nje ndio wanaona madhaifu yetu, wanaona mtu ana shida gani. Anaweza mtu, mimi mwenyewe naweza nikakaa tu nikakuta imeingia pesa $200 kwenye simu yangu na sijui nani, lakini namba za nje imetuma. Kumbe naweza kukuta ni katika mafans tu amekupenda, au yuko kwenye status yangu ameona nimeandika leo naumwa, anaona wacha nimtilie Bikungwi, nimtilie $200 aende hospitali. Unataka kwenda hospitali gani? Nataja hospitali. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo vinatokea. Yeye mimi nadhani akae kweli atulie sasa hivi. Atulie, lakini angekuwa na nguvu zake vizuri. Mitandaoni hajakatazwa mtu kuingia. Wanaingia wazee vikongwe, itakuwa sisi. Hajakatazwa mtu kuingia, na Wastara si mkubwa, bado mdogo, ni maradhi tu, ni matatizo, ni mitihani tu ya Mungu. Lakini mimi nadhani Mwenyezi Mungu atamuondolea matatizo. Lakini kama mume wa kukuoa alikuwa Dudu Baya, mwenzangu pale umefeli.
Mama Love ni mshauri huwa wa mahusiano, wanandoa ambao wanaenda kuanza maisha, huwa unawashauri na kutia neno. Dudu Baya pia ametangaza bwana kwamba akipata mwanamke ambaye ni sahihi yuko tayari kuoa. Kwanza anataka mwanamke ambaye mbahili, yani ambaye ile 20,000 yake atakayoipata ataweza kuitunza wafanye maendeleo.
Anataka mke gani? Kwa dunia leo utampata wapi mke mbahili? Amtengeneze mwenyewe. Amtengeneze mwenyewe, amuunde, labda mtoto wa mtu wa udongo. Amtengeneze mwenyewe mbahili, kwa hiyo ampe 20,000.
Wanapopenda hela, anasema akipata milioni yake moja ajue kuipangilia kwamba wanaitumiaje.
Kwa hapo ndo maana akachelewa kuoa. Na wala hataoa. Na hataoa.
Kwa dunia leo.
Kwa dunia ya leo umpate mwanamke wa hivyo, labda alikufa akafufuka tena.
Kwa hilo Dudu Baya sahau kuoa.
Asahau. Labda amtengeneze huko wa kwao. Mkabila gani?
Yule kwa Mwanza yule.
Mwanza. Ndio maana mtu wa kujitwaza. Wa Mwanza watu wa kujimwambafai mwambafai yani fulani.
Mtu wa Mwanza Mwanza. Hata
Ndio maana Mungu atamsaidia apate mke mwenye kheri na yeye wa kumvumilia huo ubahili.
baili wake.
Mwanamume bahili havumiliki hata siku moja. Mwanamume bahili utasema leo natamani kitu fulani na pesa anayo asikununulie? Hapana.
Avumiliki.
Alafu Dudu Baya ana mdomo mchafu. Anapenda sana kusema, yani kusema kusema mdomo wake. Sasa mwanamke bwana, sisi wanawake ukishaona mwanamume wa vile, kukaa naye mtihani. Na mimi nishangaa Wastara kafata nini pale?
Mtihani. Sasa nini tena Dudu Baya? Dudu Baya.
Kwa Dudu Baya, jina lenyewe Dudu Baya. Wewe unategemea nini?
Unategemea nini? Unatamani ukapate mazuri?
Hakuna hata siku moja.
Hata
Ndio limemuonesha ududu baya wake.
jina tu linakuambia.
Limemuonesha. Wewe mtu anaitwa Tabu Shida. Haya, unaenda kwenye shida.
Tabu Mtigita.
Eti mtihani wa hesabu.
Ule kwamba shida hiyo.
Shida inakuja hiyo. Wewe angalia, yani mtu mwanamume ambaye wa kukuoa unaanza kuangalia majina yake kwanza. Majina mazuri mazuri. Ukiliona jina limeelekea, unasema hapa wala dhalina amina. Lakini jina kabisa mtu kajiita Dudu Baya. Jaona jina la kujiita kwa jiita hivyo.
Hata
Baba nisamehe, najua wewe mchambaji maarufu sana.
Malaku Kevi, unajua nitaka nifanyeje?
Naelezea.
Lakini nikasema nitakata ili nikushauri kwanza.